And here we are, lifting our hands to you.
Mwanafunzi huwa anajisomea neno la Mungu, na kujisomea Biblia ni rahisi, lakini inahitaji discipline.
Here we are, giving you thanks for all you do
Kwa nini ujisomee neno la Bwana?
as we pray
Kwa sababu ukisikia neno la Mungu lina uwezo wa kukupatia hekima, hekima ya maisha, hekima ya kuokoka, na tena maisha yako utakuta ya kwamba yanabadilika.
and worship your holy name. You are here,
The word of God is sweet as honey.
dwelling within our praise.
Hatutumikii Mungu ambaye ni kipofu, tunatumikia Mungu ambaye anaona.
For every answered
Zaburi ya 24 mstari wa kwanza na wa pili inasema ya kwamba dunia hii ni ya Bwana na watu wote na vitu zote ambazo ziko ndani ni mali yake.
for always being for love that hears us when
Na kwa hivyo he is concerned na affairs za ulimwengu huu.
for arms that lift us when we fall.
Anajua mambo yote ambayo yanatendeka. You can pray about anything you want at any time, at any place.
Oh, you have always
Mungu huwa anasikiliza maombi yako.
right beside leading us
Hapo ndio nguvu ya Mkristo iko. Ukinyamazishwa kwenye maombi, ujue umekwisha wewe. Hata kama unasema nimeokoka, endelea kuomba, Mungu ataendelea kusikiliza. Ukinyamaza, Mungu naye atakosa kitu ya kujibu ama kitu ya kusikiliza.
And here we are, lifting our hands to you. Here we are, giving you thanks for all you do. And as we praise and worship your holy
Nataka kuamini ya kwamba hivi mbali Mungu amekubariki, hivi mbali Mungu amekuhudumia, na hivi mbali Mungu amekulinda. Nachukua nafasi hii kukaribisha kila mmoja wetu katika kipindi kinachofuata cha neno la Mungu, na hili neno linaenda kuleta tumaini, linaenda kuleta mwangaza, linaenda kuleta nguvu mpya katika maisha ya kila mmoja wetu.
for days we cannot see, for all that's yet to be,
Kwa hivyo popote ambapo tuko kanisani na popote, nataka kuencourage kila mmoja wetu tufungue mioyo yetu na ili Mungu akaongee na sisi katika jina la Yesu.
the trials we may have, when we'll be leaning on your
It is not in vain listening to the word of God, because man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of the Lord.
it will be your strength. Yes, it will. That saves your love that makes us strong.
Mungu akubariki, Mungu akuhudumie, na Mungu anene na wewe katika jina la Yesu.
Through it all, we'll sing this song. Here we are, lifting our hands to you. We worship you, Lord. Here we are.
Lazima utafute Mungu kwa njia nyingi. Ukiona Mungu hajakujia laini hii, unajua watu wanatafuta tu njia moja, asema mimi hii laini ndio nimeshika peke yake. Lazima ujue Mungu asipokujia njia hii, then the next time nitaenda hii kabarabara. Nikiona hiyo imefika mahali nimeitumia, maybe I've used it completely na hakuna kitu kimefanyika, unashika kabarabara kengine. Kwa hivyo nataka kuwafundisha juu ya kumtafuta Mungu kwa njia tofauti tofauti kwa utukufu wa jina la Bwana. Na Bible inasema wamtafutao watampata. So we are not seeking after a God who is dead. Hatafuti Mungu ambaye amekufa, Mungu ambaye hawezi kutokea kwetu, Mungu ambaye hawezi kutufanyia vitu. Hapana, tunatafuta Mungu ambaye anaishi na ni Mungu ambaye anajitokeza kwa watu wake. Nataka ukamate hiyo habari katika jina la Yesu. Na sehemu moja ambayo ni very famous, nitaongea tu vitu za kawaida lakini tutajiuliza kama tunafanya haya mambo. Sehemu moja ambayo ni ya kawaida ni kutafuta Bwana katika neno lake. Hata nimeona watu wengine in the word of God, okay? Naona watu wengine wakisema Mungu nataka uniongeleshe. Hata anachukua Bible tu, anaichukua anafungua mahali popote. Mmeona watu wakifanya hivyo? Anachukua tu Bible anasema I want God to speak to me. Anafungua tu mahali popote. Si njia mzuri, lakini ina maana watu wengi wanajua Mungu amejificha wapi? Amejificha hapa kwa neno. Neno la Mungu hili neno la Bwana. Tukienda ndani yake tulisome, tuangalie habari ambazo ziko hapa ndani, tunatafuta Mungu. Psalms 119. Let's read Psalms 119 verse 105. Tunaangalia njia tofauti tofauti na ambazo mtu anaweza Kuzitumia na ampate Mungu. Psalms 119 verse 105. This is what the Bible says. Your word is a lamp to my feet and a light for my path. Neno la Bwana ni taa ya miguu yetu. Neno la Bwana ni mwangaza wa njia zetu. In other words, neno hilo ukilichukua linaweza kuleta mwangaza katika sehemu yoyote ya maisha yako. Ni njia moja ya kumtafuta Mungu. Tunamtafuta kwa neno. Inaweza kutuletea mahali tunapoenda tunajua kweli tunaelekea njia iliyo sawa. Is a light unto our path. Ya kwamba ukishika hiyo barabara unajua hautapotea. Na unajua ukifuata neno la Mungu you not go wrong. Kuna vitabu zingine tunaweza kusoma, kuna vitu zingine tunaweza kusema ama tuziwe ni a place of reference na zitupoteze. Lakini ukitafuta Mungu kwa neno lake, you not miss him. Utampata. So neno hili la Mungu ni njia moja ya kumtafuta Bwana. Unaenda kwa neno, unatafuta, unamwangalia Mungu, unamuuliza Mungu, nataka nini na maisha yangu? What do you require of me? And then God will answer you through his word. Unajua tunapozungumza mahabari hizi rahisi, unakuta ya kwamba watu wengine wanasikia tu habari na masikio. Najua mumeenda Facebook, najua mumeenda WhatsApp, najua mumesoma gazeti, najua mumesikiza radio. Hata kuna watu wengine wanalala na karedio kwa masikio yao, ile karedio ya simu, anaweka earphone. Na music hiyo labda hata haina neno hata moja. Na nilisikiza music nyingine inasema ni gospel, lakini nikasikiza nikauliza, Gaiha, Mungu ako wapi kwa hiyo wimbo? Yaani ni vitu tu ziko tofauti tofauti, anajaribu kwa sababu ameweka jina la Mungu hapo, watu wanasema ni gospel. Ni vitu gani ambazo wiki hii umesoma kupitia kwa neno la Bwana unaweza kusema Mungu aliniongoza? So tunaweza kutafuta Mungu katika neno, na usitumie Bible kama magic word. Unajua magic word ni kufungua tu mahali popote. Sema wacha nione vile Mungu anasema. Unasema wacha nisome hapa, alafu unaweka kidole. Kama hii yangu inasema, but the prophet of the Lord named Oded was there. Ako wapi? Ni wapi huko? And he went out to meet the army when it returned. So Samaria sasa inaongea habari zingine mpaka anachanganyikiwa. Oded ni nani? Amekuta army gani? Watu wengine wanafanya hivyo, wanatumia Bible kama magic. Hapana, lazima hii Bible usome consistently. Lazima usome on purpose. Lazima ujue kile ambacho unasoma. Kwa mfano, kama unasoma barua, letters. Unajua letters? Kama Corinthians ni letter, First Peter ni letter, unaisoma yote. Hakuna mtu anatumiwa barua unaisoma nusu nusu, ati unaanza katikati. Sisi tulikuwa tunaandikiana barua na mke wangu Lucy, wakati huo ni wa barua, hakuna simu na hakuna SMS na hakuna simu hizi za simu. Ile ilikuwa ni ile ya kukoroga hivi, na ilikuwa moja kwa kijiji. Sasa ni kuandikiana barua, na kabla barua ifike ni siku nyingi. Na kuna vile tulikuwa tunaanza barua, tulikuwa tunaanza hivi, ni mimi wako, ama unasema kwa obere niki ni ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria-inĩ kana njata cia matu-inĩ. Unasema ni kama nyota, ni kama mchanga wa baharini. Alafu thutha wa ngeithi rĩ, ũhoro wakwa nĩguo ũyũ. Baada ya salamu, habari zangu ndio hizi. Unaandika. Akitaka kusoma hiyo barua ataanza kule chini, ataanza katikati, ataanza pale juu, alafu pale chini naandika yours lovingly, ni mimi mpendwa wako. Alafu ninachora kama mtu kamefanya hivi. Anasoma, anasikia vizuri. Sasa watu wengi wa Mungu wanaposoma Bible wanasoma kama magic word. Hii si magic word. Hii ni neno ambalo limepangiliwa vizuri. Amen. Isaia ni kitabu, First Peter ni kitabu. These are books, books of the Bible. Na ili nielewe kitabu chochote, hata zile nilisoma nikiwa shule, nilikuwa ninaanza mwanzo mpaka mwisho. Yohana ni kitabu. So usichukue Bible kama kitabu cha magic. Ati wacha nisome nione vile Mungu anasema, unafungua pengine. Unajua niko wapi? Niko Ezekieli. Alafu ninafanya kidole hivi. Nakuta Damascus, because of your many products and great wealth of goods, did business with you. Mimi si mfanyi biashara. With wine, anasema okay, oh, with wine. Mungu anataka wine. Takuwa confused. So lazima utafute Mungu kwa neno lake na ulisome systematically na unachukua kitabu. Amen. Sema I will study Jonah.
I will study First Corinthians, okay? I will study John. So tunaweka pulpit hapa kwa nini katikati ya kanisa? Hapa, na hatuweki kule nyuma tuwaambie muwe mnasikiza kutoka nyuma, because the word of God is very important. Ni central. Tunaiweka hapa ili watu wasikilize neno. Na ukitaka kutafuta Mungu unamtafuta na hiyo njia ya neno. Hiyo ni njia moja. Number 2, njia ya maombi. Unatafuta Mungu kwa njia ya prayers. Naongea hizi basic things this morning kwa sababu ninajua hivi watu wengi wanasikia habari. Kusikia habari tunasikia sana. We have a lot of information, lakini we don't do anything. Watu wengi wako na habari nyingi sana. Tuko na habari nyingi, tunajua mambo mengi, tumeelezewa, amen, lakini kutenda ni kidogo. Kwa hivyo ningependa kabla sijatoka katika habari ya neno, uchukue kitabu moja this week, one book of the Bible. Useme hii ndio kitabu ile nitasoma this week, na uspend wakati wako na kuisoma. Unasema nitasoma ka kitabu kamoja kako na chapter kidogo, na uanze hapo, ulisome, uanze mwanzo mpaka umalizie. Amen. Chukua gumu, chukua rahisi. Hakuna kitabu gumu ya Bible. Ukianza mwanzo mpaka mwisho utaona hakuna kitu gumu pale. You will understand it. Na mjue Bible iliandikiwa watu wa aina yote. Na hakuna mtu duniani hii ambaye ameambiwa ni yeye peke yake atasoma Bible. Watu ambao wanaamini, wasioamini wanaweza kusoma Bible. Chukua one of the books there among the 66, useme hii ndio nitachomoa na nianza kuisoma wiki hii katika jina la Yesu. Na utamsikia Mungu. Hii maneno ninaongea sitaki iwe just kuongea, ninaongea. Nawaambia habari ya kutafuta Mungu. Mimi wakati nasoma Bible kuna maneno mengine nakuta inaruka, inatoka kwa Bible ndani, inaingia kwa moyo. Nasema this is my portion in Jesus name. Maybe nishai kusoma tena, lakini ninaposoma tena na kuna kitu Mungu ameongea, because God speaks through his word. Praise God. Number 2, prayer, maombi. Sasa siwezi kuinsist sana habari ya maombi, maana habari hii watu wengi wamesikia na masikio. Kuomba ni kitu kizuri. Kuomba ni kuongea na Mungu. Kuomba ni kumwambia Mungu mahitaji yako. Kuomba ni kuelezea Mungu kile unataka. Na sasa kama unamwamini Mungu, kwa nini usizungumze na yeye? 1 Thessalonians chapter 5 verse 17 inasemaje? Na ni a full sentence. Pray without ceasing. Ombeni bila kuchoka, bila kukoma. Ombeni bila kuacha kuomba. Amen. Muendeleze maombi. Hii ni kitu ambacho ni unaweza kutengeneza rhythm. Hebu niwaambie, ni vizuri Mkristo awe na rhythm. Wala mnaimba nyimbo za kwaya. Kama uko kwa kwaya, si kuna rhythm? Na rhythm mara nyingi inaendaga hivi. Naonaga za Kikuyu zinaenda hivi. Nina mwathani ngoro, hata ninashindwa mimi, najua si wa rhythm. Acha nijaribu. Sema maombi. Si useme maombi. Maombi. Nini ingine? Neno. Maombi. Neno. Ukizoea hivyo, you will not die. Na utakuwa Mkristo ambaye ako na nguvu. Unakuwa na rhythm. Niliwaambia hapa asubuhi, hata wakati unasikia hutaki kuomba, unajua shetani hata kuruhusu ufanye vitu za kiroho. Hata kuja hapa kanisani hata kuruhusu. Ati unaingia kila Jumapili na una smile, atakufunga. The devil will not allow you to do the things of God. He will not. Yeye ndiye enemy. Yeye ndiye ako na kizuizi, ako na vizingiti, anatuwekea blocks, anakuletea ile midhia, anakuletea vitu za kukuchanganya, anakuonyesha hii kitu haiwezekani. So he will not just release you to pray. Hata kuruhusu tu ati uombe kila wakati. Kwa hivyo ni jukumu yako kuambia mwili ya kwamba nitaomba. Amen. Naamka, ninaenda in the place of prayer. Ninaamka, naamsha mwili, naambia mwili utaenda mahali pa maombi. Ni rhythm. Naenda mahali pa maombi, morning devotion. 6:30 niko kanisani. 6 niko kanisani. Na kama siendi kanisani ninaamka. Mimi kuna mahali naombea nyumbani. Niko na kama mahali nimetenga. Mahali pa naamka. Nachukua Bible yangu. Hata kama mwili hautaki, hata kama nimechoka, naamka. Naenda the place of prayer. Hata kama nitalala nikiwa hapo, ninajua ya kwamba mimi nimeamsha mwili. Lazima tutafute Mungu kwa hizi njia. You wake up. You wake up and pray. Unaamka. Na ukiona maombi ya kuongea na mdomo imekuwa shida, unaweka maombi inaitwa fasting. Najua tuko na dryness, watu wengi wamekaukiwa kanisani, kumekauka sana in church kwa sababu watu wengi wamekosa kujua kufungua midomo yao na kuomba Mungu.
Nani ambaye hana mdomo hapa? Mkono juu, tukuombee mdomo. Nani ambaye hana maneno? Si tuko na maneno? Lakini maneno yetu tunaitumia namna gani? Kuongea, kusengenya, kuongea habari ya mtu mwingine. Na sasa ni kitu gani kina trend? Unajua kila Kenya watu wa news wanatafuta kitu moja ina trend. Wiki hii ni gani? Ninyi watu wa social media ni kitu gani kina trend? Watu wa news wanatafuta vitu za kutrend. Tunaongea hiyo na kila mtu anajua hiyo na anazungumza hiyo. Unaweza kutafuta Mungu kwa maombi. Alafu maombi lazima iwe ni discipline. Iwe ni karhythm fulani unatengeneza. Neno, maombi. Hiyo ingine, hiyo ingine. You make it to be a habit, a discipline in your life. Na maombi haitaki mambo mengi, hata haitaki masomo. Mimi ninakumbuka wakati niliomba mara ya kwanza. Niliokoka, alafu tukaambiwa twende kesha tukiwa young people. Na tulienda huko Mukuru, unaitwa Mukuru kwa Njenga. Mahali nilikuwa naishi ilikuwa mbali na hapo. Tukaambiwa sasa, kiongozi wa ibada akasema haleluya. Tukasema amen. Mtu alinipeleka kesha. Mmekuja kesha na mmefanya vizuri. Sasa tutaenda mbele za Bwana masaa matatu. Gai. Mimi nilikuwa nafikiria ni kuimba, kurukaruka, kusikia neno, kwenda nyumbani. Tukaambiwa kila mtu, usiku ni mzuri, usiku ni mrefu. Kuanzia saa hii saa 3 mpaka saa 6 ya usiku, kila mtu atakuwa mbele za Bwana 3 hours. Unajua? Na sijawahi kuomba mimi. Nimeokoka tu nikiwa kijana, sijawahi kuomba. Sasa nikasema the grace. Unajua nilianza na our Father. Our Father who is in heaven, hallowed be. Hizo ni dakika ngapi? Dakika moja. Hata haikuisha. Nikasema the grace. Nikasema surely goodness and mercy. 3 minutes nimemaliza maombi yote ile ninajua. Vijana wengine wamekwenda, wamejazwa Holy Spirit, wanaomba. Mimi najaribu, nikasema hapana, nitaenda nyumbani. Unajua shetani anataka uende nyumbani, ukose kuomba, ukae tu huko kwa vitu zingine. Sema mimi nitaomba. Nikasema sitaenda nyumbani, nitaomba. Nikapiga magoti, nikalia. Unajua sasa ninashindwa, hata nina complain, naambia Mungu, wewe wengine wanaomba hivi na mimi siombi kwa nini? Wewe Mungu ni nini? Nikaanza kulia. Wacha nikuambie, hata hiyo kilio si ni maombi. Nikalia, sijui machozi ilitoka wapi. Nikalia. Nilipoamka hapo nikaona mahali nilikuwa nimekaa, wana wa imeisha. Nilikuwa na ile kasaa ilikuwa inafanya hivi. Unajua ile tusaa ya zamani inafanya hivi. Nikaangalia kasino, anga kasio. Nilikuwa na kasaa hiyo. Na ilikuwa nono hivi, ile vijana wanakaa, wanavaa. Inafanya hivi, nikaona aya 1 hour nilikuwa nalia. Na unajua wakati nilikuwa nalia na kuambia Mungu vitu zingine, nimetubu sana. Nilitubu hapo. Sijawahi kutubu hivyo hiyo wana wa peke yangu kwa kakona. Kumbe Mungu anaweza kukukamata hata uombe vitu zingine hujawahi kuomba. Tafuta Mungu kwa njia ya nini? Ya kuomba. Na hakuna formula, hakuna formula ati tuinue mikono, tupige magoti. Wewe unaweza kuomba na staili yoyote. Asifiwe Yesu. Unaweza kulala chini, unaweza kutembea. Anything can happen when you are doing that. As long as wewe unajua unatafuta Mungu kwa njia ya maombi. Praise God. Na tena maombi hiyo uongeze fasting. By the way, ukitaka vizuri, listen. Ukitaka maisha yako iwe very healthy na utafute Mungu umkamate, usiombe tu maombi tupu. Ukiomba maombi wiki moja unatafuta masaa. Amen. Masaa. Kama wengine wenu hapa mko na nafasi kubwa sana. You can pray the whole night. Wengine mko na nafasi usiku mzima unaweza kuomba. Wengine mko na nafasi, you can pray the whole day. Lakini watu wengi wanataka kuongea, kuongea, kutembea, kuongea maneno nyingi. Badala achukue one day aseme hii kitu nitaiombea mbele za Bwana mchana mzima. Amen. 3 hours, 2 hours non stop. Wengine hapa mchukue one day ya fasting, uone vile itakuwa. Nataka kuhakikishia hivi, hata ukifunga siku 3 hautakufa. Kwanza mwili kisikia fasting, nasema hey, hey, mwili nakataaga. 3 days you not die. Usipitishe 3. Si Biblia hiyo naambiaga watu usipitishe 3, unaweza kupata shida zingine. Bible iko imeprescribe vizuri juu ya kufanya mambo. Bwana asifiwe. Usipitishe 3 days dry fasting. It is not healthy for you. It is not biblical. Sijawahi kuona. Unless wewe umeitwa kama Musa na Yesu na Elijah. Na wewe hujaitwa hizo majina. Wewe si Yesu, na wewe si Elijah, na wewe si nani? Si Musa. Hiyo wachana nayo. Unaweza kuomba one day without food and water, one day. Uombe, uambie Mungu, I want to hear your voice. Mtazungumziwa katika jina la Yesu. So unatafuta Mungu kwa neno, unamtafuta kwa maombi.
And then number 3 thing, muelewe hivi. There is no single formula ambayo unaweza kusema hii peke yake. Kuna watu wengine, na ninaona watu wengine wanatumia tu hiyo, nasema hata nikiwa kwa Bible nikisoma ati ninaomba. Haijaandikwa hivyo. Kusoma Bible na kuomba ni mambo tofauti tofauti. So you must do all of them. Unasoma Psalms, inaingia ndani yako, inafanya kitu fulani, alafu unaenda in the place of prayer, you talk to God. Uongee na Mungu. Prayer is talking. Na naona siku hizi watu wengi wanataka kutumia akili. Anasema mimi nitaongea na Mungu na akili zangu. Okay. Ni wakati uko katika difficulties. Kama uko inakoma, kama uko mahali unaona ya kwamba hauwezi kushout, you can pray in your heart. Okay? Unaweza kuomba na moyo. Lakini kama ni mahali kama Kenya tuko na freedom of shouting. Hata ukiwa kwako unasema sema hallelujah, na hakuna mtu atakupiga. Na especially kanisani. Mnajua kanisani ukija hapa hata upige duru, hakuna mtu atakuja hapa kukusaidia. Wanajua hiyo ni kanisa. Kwako ukipiga duru tatu tunaweza kuja. Lakini hapa ukipiga duru tatu hata majirani watalala vizuri. Wanajua kuna ulinzi. Niliona altars zinatengenezwa. Altars ni churches. Zinatengenezwa, zinakuwa free, tunafungua. So anytime hata ukija mchana unafungua ile mlango, unaomba. Unaingia hapa unapiga duru kadhaa. Si Bible inasema gairai. Kwani gukaya ni nini? Si ni duru? Piga duru mbili tatu. Gairai na nego mweteka. Ugakaya Jehova. Kuna kijana mwingine tulianza kanisa na yeye zamani, tulikuwa watu kama 7. Alikuwa anakaya na alikuwa ananiweka moto sana. Na kanisa ilikuwa ni huko juu na Mokoyo. Anapiga ukuta na fujo. Piga maukuta. Anajichaji. Maombi ni kujichaji. As long as wewe unaita Mungu. I'm talking about prayer kwa sababu najua maombi shetani hataruhusu watu waombe. He will not. Na dryness ile mnasikia ni kwa sababu watu wanasema mimi natafuta, mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana. Lakini haufanyi hizi vitu. Lazima uombe in Jesus name. Number 3 ni giving. Na hii giving inazungumza habari yake. Sio giving ya sadaka za offerings na sadaka za tithe. Hiyo ni kawaida. Hii ni giving sacrifices. I want you to see this. Giving what? Sacrifices. Kwenda kwa Bwana na njia ya dhabihu. Kuna watu wengi walitoa tithe, wakatoa sadaka zile za kawaida, and nothing is happening in their lives. Toa tu sadaka, unatoa tithe, lakini hujawahi fanya giving inaitwa sacrificial giving. Hujawahi kutoa kitu katika maisha yako ukasema hii kitu imenigharimu. We are talking about sacrificial giving, kujitolea kwa njia ya dhabihu. I know kuna watu ambao wamefanya hivyo katika maisha na Mungu amekuja. Sasa watu wengine giving yao, by the way, ninaona hivi, and listen to me, watu wengine hata tithing yenyewe imewashinda. Imagine tithing. Na anasema gayoka baba kuja, anashindwa nitakuja namna gani kipesa? Unataka pesa? Unataka breakthrough? Na wengine hapa mnastahili muanze kuweka misingi yenu vizuri. Your foundation iweke vizuri, msingi mzuri wa maisha yako. By the way, nimefundisha hata watoto wengine wadogo, watoto wadogo, unakuta ya kwamba wameanza kuweka msingi. If you get the power in giving, maana mjue hakuna kitu Bible inasema tufanye ambayo inakosea. Bible hii kama ingesema habari ya giving, habari ya maombi, habari ya kusoma neno, habari ya kuattend services, mimi singehubiri hizo vitu, singeongea hiyo habari. Ninaongea kile Mungu amesema. So kuna njia hiyo ya kwenda kwa Mungu na njia ya dhabihu. Na uangalie from Old Testament kuendelea, utakuta ya kwamba watu wengi sana katika Bible walienda kwa Mungu na giving ambayo inaitwa sacrificial giving, kuweka dhabihu mbele za Bwana. They give more than tithe, than offerings. Hebu tuangalie Job kidogo, alafu nitaenda kwingine kuwaonyesha different things. Job 36 verse 11. 36 verse 11 nasema hivi, if they obey and serve him, that is serving God, they will spend the rest of their days in prosperity and their years in contentment. Yani anasema Bible inasema, let us compare in verse 12 to contrast. But if they do not listen, they will perish by the sword and die without knowledge. Sasa hapo B nataka muangalie mwisho wa 12. Sio vizuri Nyinyi niona watu wanaangamia hapa without knowledge. Hii knowledge nawapatia ni ya kufanya mkamate Mungu haraka. Naomba mtu hapa akamate Mungu haraka katika jina la Yesu. Mungu wako akuje haraka. And God is faithful, huwa anakuja haraka akiona umeelewa vitu. Si tunasema knowledge is power. Ukielewa vitu kwa haraka za Mungu na mkamata haraka, unajua zile buttons ambazo utagusa za ufalme wa mbinguni. Watu wa Mungu wana perish for lack of knowledge. Unakosa kuelewa maarifa, na kwa hivyo unakosa kujua sasa ni button gani nitagusa. Sasa wengine wanaenda fasting, maombi, kwanza kanisa, maombi, prayer, prayer, prayer. Ukiangalia sacrifice yake hakuna. Wengine wanasema mimi ni mtu wa neno, neno, I love the word, this is my Bible, I love the word of God. Unakuta watu wanapenda neno, lakini ukienda habari ya giving vitu unakuta mtu hajajipeana, hakuna kitu amefanya katika laini hiyo ya matoleo. Sasa ni kumaanisha unakausha maisha yako ya fedha na maisha yako ya kiroho. Mnajua giving ni spiritual. Watu wanafikiria giving ni mwili, sio mwili. Hakuna kitu ya Mungu tunafanya kwa mwili. Hata hiyo umekuja hapa kanisani, haujakuja hapa kwa mwili. Vitu zote za Mungu ni za kiroho. Kuja ibada ni kiroho, kuabudu ni kiroho, kuomba ni kiroho. Amen. Kutoa sadaka ni kiroho. Even giving is spiritual, very spiritual. So giving inataka knowledge, especially giving of sacrifices. Ninaona wakati Mungu alikuwa anataka kuua Musa, mumesoma hiyo katika Bible, kuna mahali ilifika Mungu alitaka kuua Moses. Ni kitu gani mke wake alifanya? Alichukua firstborn, ule mtoto wao, akamkata, akamtahirisha. Hiyo damu ilipotokea, Mungu akasema sitaua nani? I will not kill Moses. Kwa nini? Because God loves sacrifices. Mungu alipotaka kubariki Abraham, alimwambia namna gani? Na unajua Abraham alikuwa giver. Alikuwa very good giver. Alimwambia nataka ufanye hivi. Ukuje kwangu na njia ya dhabihu. I want your son. Nataka mtoto wako anaitwa Isaac. Sasa utoe hiyo dhabihu mbele zangu. Kutoka hapo Mungu akasema nitakubariki. Yeyote atakayekubariki amebarikiwa. Akaitwa baba wa mataifa, baba wa imani. Kuna njia ya kutafuta Mungu na dhabihu, na kuna njia ambayo ni ya kutoa tu sadaka za kawaida. Sitaki tuwe watu wa kawaida katika jina la Yesu. Nataka tuwe watu ambao wanaelewa Mungu zaidi with a lot of knowledge. Matthew 16 inasema hivi verse 24. Then Jesus said to his disciples, if anyone would come after me, he must do what? Deny himself and take up his cross and follow me. For whoever wants to save his life will lose it, but whoever loses his life for me will find it. Hiyo inaitwa self-denial, self-sacrifice. Wewe mwenyewe kwanza unajipeana. Hauwezi kutoa kitu yako kama wewe mwenyewe hujajipeana. Ninaona watu wengine huwa wanaanza na vitu. Mungu anataka wewe kwanza. Amen. Anataka wewe kwanza ujitoe. Wewe mwenyewe ujitoe, ujisacrifice. Wewe mwenyewe uwe na self denial. Mtu yoyote akitaka kunifuata lazima ajikane, abebe msalaba wake kila siku na anifuate. Maana yeyote atakayejaribu kuokoa maisha yake ataipoteza. Anza na wewe. Na ndio tunasema anza na kuokoka. Amen. Begin with salvation. Sema nimesurrender maisha yangu. Romans 12 verse 1 inasema give your bodies as a living sacrifice. Peana mwili wako kama dhabihu iliyo hai. Kwanza ni kujitoa kimwili. Unasema I have given myself my life, and then unafuatanisha na sacrifices zako na vitu zako. Amen. So giving inaanza na wewe, alafu inaenda kwa vitu. Na tunajuaga aje mtu ambaye amejipeana 100%? Tunamwangalia vile anatoa vitu zake. Inakaa contradicting, lakini it's the same statement. Mtu ambaye amejipeana kwa Mungu 100% tunamjua kwa sababu ya vile naye anatoa vitu zake kwa nani? Kwa Mungu. When it comes to giving, watu najua wananyamazaga, wanafikiria, lakini mimi sina uoga ya kuongea habari ya giving. Mnajua kwa nini? Kwa sababu ni Bible. Hii si habari yangu. Hii ni habari ya Mungu. Ni habari ya wewe na wewe kuconnect na heaven. Njia ya kutafuta Mungu, unamtafuta wewe mwenyewe, unajitoa kama sacrifice, and then vitu zako zinafuata, your things. Na ningependa niseme hivi, Mungu huwa anatupatia chance. Nilikuwa naangalia Bible, ninaona hata wale watu wa zamani, every year wengine walikuwa wanaenda kila mwaka mara moja, Wengine wanaenda mara mbili, wengine wanaenda mara tatu mbele za Bwana na dhabihu. Angalia watu kama Elikana, angalia watu kama akina David, angalia everywhere in the Bible, utaona watu walikuwa wanapanda mlimani mwa Bwana. Na kwa hii church huwa tunatoa nafasi ya kutoa sacrifices. Kwa nini? Kwa sababu ni njia moja ya kumfikia Bwana. Na kama hatuwezi kuuliza watu sacrifices kanisani, tunajua hakuna commitment yoyote. Mtu yoyote hawezi kusacrifice anything kwa moyo wake na kwa maisha yake. Hata sacrifice ya maisha yako hiyo yenyewe hauwezi kumfuata Yesu. So when you sacrifice your life and then you sacrifice your things. Amen? Your things, vitu zako. Huu ni wakati wetu katika jina la Yesu. Na tunawauliza msacrifice katika jina la Bwana. Wengine mko na pesa kwa simu, wengine mko na pesa kwa bank, wengine mko na kitu mnaweza kutoa. Sacrifice something. Jitolee hiyo nafasi, hizo waves zikienda kwa hewa watu wabarikiwe. Na unajua tutakuwa tunahubiri hapa live. Tukihubiri tunaenda live. Mubarikiwe na Bwana. Tunakushukuru kwa sababu ya kutazama kipindi hiki ambacho tumekuletea all the way from Murang'a Christian Foundation Fellowship. Na ningependa nikuombee mtazamaji kwa sababu ya kukaa pamoja nasi, na Mungu atakubariki. Lakini kabla ya kuomba, ninakuuliza kama umebarikiwa na tena ungependa kutusaidia kuendelea kuhubiri, kuna namba ambazo zinapita hapo chini ya runinga yako. Unaweza kutuwekea msaada wowote. Inaweza kuwa ni 1,000, inaweza kuwa ni shilingi 50, inaweza kuwa ni shilingi 10,000, haijalishi, lakini tunajua kwamba Mungu atabariki maisha yako ili tubariki na sisi tuendelee kuhubiri kwenye runinga hii katika jina la Yesu. Ningependa kuombea kila mmoja. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya nafasi hii kubwa ambayo umetupatia ili tuweze kuleta neno lako kwa watu wako. Ninajua ya kwamba umekuwa msaada wa kila mmoja wetu, na ninajua wote waliosetwa utazidi kuwafungua na kuwabariki. Kumbuka watu wako, wakumbuke mahali tu walipo katika jina la Yesu, ili mkono wako ni wa baraka uwe juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Pokea heshima na utukufu, maana wewe ni mwaminifu. Mpaka tuonane wakati mwingine, hifadhi kila mmoja wetu because you are faithful. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Tegea hapo tena siku kama ya leo. Mimi na mke wangu Lucy tunakuambia kwaheri and shalom in Jesus name. Amen.